Unajua Waafrika ndio wanaona Bible na Qur'ani ni vitabu serious sana.
Lakini kwa mfano ile movie nyuma yake kuna nguvu ya kisiasa, haijaenea sana duniani hivi hivi.
Yes, of course, I know. Kuna nguvu ya kisiasa kwamba huu ujumbe uwafikie mafala wengi sana, wamuone sasa Yesu imaginary.
Okay.
Kwa sababu pia unajua
Picha tukibandika tu ni Kristo.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Biblia, vitabu vya dini vimeandika wahusika wakawekewa na pronouns kabisa, Mungu Baba, Yesu Mwana, kwa sababu psychologically a mind thinks through pictures. Wangekuambia Mungu empty space, usingeweza kutilia maanani hicho kitu.
Kwa Mungu lazima awe baba.
Kwa hiyo lazima tumwekee pronoun, tumwekee pronoun kwa Kiswahili ni nini? Kiwakilishi.
Kiwakilishi.
Au adjective, kivumishi, tumwekee kivumishi. Mungu nani? Mungu Baba. Ni mtu gani kwenye familia anaheshimiwa na kuogopwa sana?
Ni baba.
Baba. Kwa nini anaonekana katili? Anaonekana yeye ndiye anamcontrol mama, kwa hiyo lazima tumwekee uhusika baba. Lakini angeonekwa Mungu mama, watu wangemchukulia poa.
Kwamba simama.
Simaza. Tumeipata.
Wachokonozi.